Za kuanzisha sasa.
Keki nane, yeah, keki nane tukazidecorate.
Yes. Aha.
So tukaweka color ya pink, tukaweka color gani, every color.
Yes.
So tukadhani vile supermarket inakuanga customers wana flow, mitazamo yetu ikakuwa pia hapa pia wata flow.
Water flow hivyo. Yes.
Ai, dustbin ingekuwa kitu, ile dustbin ya Kanjo ingekuwa inaongea, ungeenda kuiuliza leo.
Eh, ile.
Very busy street, it was a hot cake.
Yes.
So akakuja akanifungia mlango. So these people came in, just waka fight for me. They were like, no, kwendangi hivyo. It was a long story. Now,
Alright, kama kawa kama dawa nakumbusha sikawahi tense alafu mambo hii dunia tukaweka kwa roho kwa kifua kikoa inatoka. Sababu hii dunia sisi ni wapituki. This is Mugisha Brand ZC. Vipi vipi? Na karibu katika episode nyingine ya story yangu. Hii episode tuko na kijana Show Adoli. Show Adoli ni mwanabiashara pale hivi Ndagani. Kila mtu anamjua, wengine kama mboga, wengine kama mtu wa kuuza makeki, wengine kama mtu wa kuuza duka, wengine wanamjua kama painter. Leo tuko na Show Adoli, atakuwa anatuambia story yake na jinsi alianza hadi akakuwa mahali yako. Show, how are you? Karibu sana.
Oh, asante.
Yes, hii ni story yangu.
Mwanza na English ukanishtua. How are you?
Oh, usikawahi tense. English ni ya kuanza tu.
Oh, it's white eh?
Usikawahi tense.
Oh, sawa.
So unaweza salimia mtazamaji ukimwambia Show Adoli ni nani?
Oh, kwa mtazamaji, mtu ambaye anitazama wakati huu, nakaribisha katika story yangu. Naitwa Show Adoli, mwanabiashara, mwanahabari, pia huyu ni mpakaji rangi. Ni mzaliwa namba ngapi? Kitu kama namba, hii mambo juza kuzaliwa kwa familia ya watu wengi.
Mhm. Oh, hesabu tu.
Na sijui namba ngapi.
Aha.
Lakini niko hapa Ndagani, nilikuwa mwanafunzi hapa Chuka University. I'm a journalist by profession. Nilisha graduate, nimefanya katika redio kadhaa, nilianza Chuka University Radio, nikaenda Tuliza, lakini saizi mimi ni mfanyabiashara. Sasa vile tunaongea, mimi ni mfanyabiashara.
Mm. So Show, uko hapo ulianza, ulikuwa mdogo, ulikuwa dream ya kukuwa journalist ama ulikuwa dream ya kukuwa mwanabiashara?
Hapana. Hiyo yote haikuwa katika ndoto yangu.
Ehe.
Mimi nilikuwa neurosurgeon. Watu ambao walisoma na mimi wanajua neurosurgeon.
Wow. Sa kulienda aje hadi ikafika biashara?
Biashara,
Mhm. Tuanze journalism. Ilianza aje from neurosurgeon to journalist?
oh, journalism. Masomo Matiang'i.
Eh.
Bro Matiang'i, tunaelewa kitu alinifanyia.
Ehe.
So grade nilipata singeweza kufanya medicine.
Mhm. Yeah.
So ndio kuja kusettle kwa journalism. By that time ulikuwa unauliza watu course gani kwa marketable.
Mm.
Ikikumbukwa kwamba shule nilikuwa kwa hiyo journalism club. So nikajiamini kitu naweza fanya kiurahisi ni wanahabari. So nikakuja Chuka University, nikaanza wanahabari. 2019 radio ikianza, I was the founder of Sauti ya Kipenga, tukiwa na Beki Mwanja na Abina. So tukaanza pale, nikafanya sports kwa miaka 2. Baadaye kabla ni graduate, COVID ikakuja. So mambo ya kutransport, nikaenda nyumbani kurudi Chuka University, wakakataa nirudi ndani. Nikashukuru, nikapata breakthrough nyingine ikatokea, nikaenda Tuliza FM. So nikafanya Tuliza FM miezi 9. So baada ya kufanya Tuliza FM miezi 9, hapo sasa ndio nilikuja nika resign, nikaingia katika biashara. Specifically kwanza biashara nilianza nayo, biashara ya keki.
Mm. Now before hapo kwa biashara, uko Chuka University Radio kama student bado na msee wa radio. Tuliza FM bado ulikuwa kama student?
Tuliza FM ni baadaye tuseme nikiwa last year sasa semester ya mwisho ndio nilianza kufanya kazi Tuliza, but nilikuwa nafanya kama part time.
Uh-huh.
So nilikuwa naenda weekend pekee kutangaza mpira.
Mm.
So that time nilikuwa nafanya Chuka University Radio, mwanafunzi university bado, na nilikuwa every weekend naenda Tuliza FM kutangaza mpira. So kati vile nilimaliza kusoma immediately, so nikang'oa magoli, nikahamia Meru, so nikaanza kufanya kazi Tuliza FM.
Oh. Mm.
So nilikuwa now full time.
Tuliza FM.
Nilikuwa nafanya habari za sport, bado nilikuwa nafanya habari za biashara.
Mm.
Kwa miezi 9, baada ya miezi 9 ndio nikafunganya virago vyangu kama kawaida, nikakuja sasa kuanza biashara.
Yes. Mm. Now Tuliza FM ndo ukuje kwa biashara, ulifutwa ama ilikuwa nini?
Sikufutwa kazi, niliamua mimi mwenyewe kutoka.
Ehe. Oh.
Niliresign mimi mwenyewe sababu wakati huo huo bado mke wangu hakuwa anapenda sana kuajiriwa. Pia alikuwa na hizo challenge. Kitu unajua kama mtoto wa kike alikuwa anafanya kwa supermarket moja sitaitaja.
Mhm.
So unapata challenges za kawaida za mtoto wa kike tu.
Mhm.
So alikuwa analalamika kila siku, oh, Oh babe, oh babe, oh babe, oh babe.
Mm. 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 Mm.
Si unajua kama mtoto wa kiume huwezi taka msichana wako analalamika kila siku na huna kitu cha kufanya juu mwisho wa siku kitu yeah, sikizo na mwingine kitu ikitokea, si bila shaka atakwambia mimi nilikwambia ulifanya nini.
Yes. Ehe. Ehe. Yes. Anaweza sikizwa na mwingine. Eh. Yes, na hukusikia. Mm.
Yeah, so ndio hivyo. So vile alikuwa analalamika, tukaanzisha mchakato wa kuangalia atafanya nini. Na kwa wakati huo alikuwa baker na alikuwa na customer wake wengi sana ambao alikuwa anafanya na kazi pale kwa ile supermarket.
Yes.
Sasa ndio nikafikiria kuja kumfungulia bakery. So ndio wakati wa kuja kufungulia bakery, akasema hawezi peke yake, uoga ikamwingia.
Mm.
Sababu ile niliweka pesa nzuri sana.
Mm. Yes.
Uanzilishi wa hiyo bakery, Comrade Bakers, niliweka pesa donge nono.
Mm. Mm. Yes.
Sitasema shilingi ngapi, lakini ilikuwa donge nono.
Uh-huh. Yeah.
So kwa hivyo unajua mtoto wa kike pia tena hiyo confidence sana, anaona yeye peke yake, so akaogopa kukua peke yake dagani.
Mm.
So hapo ndio ikabidi nifanye nini.
Mm.
So kwanza siku resign moja kwa moja, niliomba off ya wiki 2.
Uh-huh. Yes.
So kupewa off ya wiki 2 kwanza kutest vile mambo inakuwa.
Mm. Waters venye kuko.
Yeah, what else vile iko.
Eh. Uh-huh.
So hiyo wiki 2 bado hasara ikakuwa back to back, back to back, sababu unapata wakati unajua supermarket, ufanyakazi wa supermarket ni tofauti sana na wa streets.
Mm. Yes.
So unapata wakati kwa naenda supermarket amezoea anatengeneza keki mingi, so ukiingia kwa display za supermarket keki za kwanga zimejaa.
Mhm. Mhm. Yeah.
So unaenda tunaandikiwa jina, zishadecoratiwa, unaandikiwa jina unaenda.
Mhm.
So pia sisi tukaanza vivyo hivyo. Siku ya kwanza tukaunda tukabeki keki 10, tukaziweka pale, tumeweka pale chips, tumeweka smoky.
Mm. Mna bake mtu. Ah. Mhm.
Siku ya kwanza tukuuza smoky hata moja, hatukuuza yai hata moja.
Mm. Wow.
Na tulikuwa tumebake keki ngapi?
Uh-huh.
10. Siku ya kwanza tukabake keki 10, keki 3 tukakatia watu for free, keki 8, yeah, keki 8 tukazidecorate.
Yes. Yes. Za kuanzisha sasa. Yes. Uh-huh.
So tukaweka color ya pink, tukaweka color gani, every color.
Uh, yeah.
So tukadhani vile supermarket inakuanga customers wana flow, mitazamo yetu ikakuwa pia hapa pia wata flow.
Uh-huh. Wataflow hivyo. Yes.
Ai, dustbin ingekuwa kitu, ile dustbin ya Kanjo ingekuwa inaongea, ungeenda kuiuliza leo.
Eh. Eh. Ile kula keki.
Ai, ilikuwa na keki sana.
Mliuza keki ngapi siku ya kwanza?
Siku ya kwanza tuseme tuliuza kitu kama 280 pieces hizo za kukata.
Uh-huh.
But some za kukatakata hizo.
Oh, then mmekatakata. Yes. Mhm.
Hiyo ilikuwa siku ya kwanza around 280.
Mhm. Mm.
That's Kenya shilling.
Mm.
Siku ya pili sasa, juu kumbuka siku ya kwanza tulikuwa tumeweka keki, tumeweka chips, tumeweka mayai na tumeweka smoky.
Mm. Na eh. Uh-huh.
Tulistaajabu ya Musa.
Eh.
So chips kumbe ikikaa kwa display, sio hii display ya kikawaida tu, chips kumbe ikikaa inaoha.
Uh-huh. Yes.
Unajua kuoha, kuoha.
Mm. Eh, unajua kuoa eh. Eh.
Ukirudisha kwa mafuta so ikae mpya ina turn black.
Eh.
So chipo imekuwa waste.
Mm.
So chipo mwitu.
Eh, chipo mwitu literally. Eh.
So tukaweka chipo mwitu ndani ya Comrade Bakers.
Mm.
So ile siku ya kwanza tulikuwa tumepiga around 10 kgs or so.
Wa zawaru.
Tulikula za waru, tulikula chips kutopenda.
Eh. Eh.
Na marafiki hizo wakati akina Beki Mwanja, Kimani, ukiuliza watakwambia zile chips walikula.
Uh-huh. Mm. Mm.
So kesho yake, ukumbuka hiyo ni stock, eh?
Mhm. Yes.
Kesho yake pia so tukarudi tena.
Mhm.
Unajua so ukianza business au ujue strategy vile unaweza tengeneza kitu kilale uuze kesho.
Mm. Mm. Yes.
Hatuna information, hatuna idea, yani tumeanza tu from scratch.
Mm. Yes.
So tulikuwa tumeweka smoky packet 2.
Mm.
So smoky zote asubuhi kwa ukishika hivi inatoa kikamba.
Mm.
So yote imekuwa waste, inabidi utupe.
Oh. Wow. Yeah.
Packet ngapi?
Mbili.
2.
Wow.
So siku ya pili tena, unajua mwanaume una grind.
Ah. Yeah.
Umeshtuka moyo lakini unataka kumuonyesha mkeo, usikawai tense.
Eh, usikawahi tense.
Hiyo mambo ya dunia usiweke kwa roho, unaweka tu kwa kifua, ukikohoa sababu zinapituki.
Mm. Bas. Inatoka. Yeah.
Nikafanya hivyo, so ikakuwa siku ya pili.
Uh-huh. Mm.
Ikakuwa vivyo hivyo. So siku ya pili tukauza mayai, I think mayai kaa 3 hivyo.
Mm.
Tukauza smoky kadhaa. Sales ilikuwa 500 and something. Bado ukikuja ukiangalia ulipaji wa nyumba na ndio tumeanza, pesa ya stock haipo.
Mm. Mm.
Unapata kitu kama chips ukipika, usipouza, hiyo ni hasara hivyo.
Zimeenda.
Makaa imeenda, mafuta imeenda, waru imeenda.
Mm. Waru. Mm.
So kesho unahitaji another money.
Zingine. Yeah.
Na kuja kufungua hiyo duka, hiyo sasa hiyo wakati ilikuwa to partner with the owner of the shop.
Yes. Mm. Oh, duka ikuwa yako.
Duka iko yangu, kulikuwa na mtu alikuwepo.
Mm.
So we were to partner.
Yes.
Lakini sasa during the process tuka agree, so the requirement was around 100,000 and something. So ikakuwa toe 50,000, mimi nitoe 50,000.
50,000. Yes.
So mimi nikatoa My 50,000, nikafanya everything which was required.
Mhm.
So on his side ndio alikuwa mambo ya renovation on the shelves, alipe rent na eke license pamoja na barua ya kanjo.
Mm. Mhm. Yeah. Mm.
So hakufanya hivyo. Our intention ilikuwa tufungue exactly September au wakati wenye freshers wanaingia.
Mhm. Mm. Mm. Students wako. Yeah.
Tulikuwa tumetarget sana freshers wakifika wapate.
Mm. Mm.
Tulifungua kwa kuchelewa sana.
Mhm.
Tulifungua mwezi wa 10 ikiwa imesonga kabisa.
Mm.
Juu unapata na sasa wakati huo nilikuwa nimeomba off ya wiki 2.
Yeah.
Sio wiki 2 kukaribia kuisha, sikuwa nimeadjust.
Mm.
So nikapigia tena manager.
Mm.
Nikamwambia so sitaweza kumanage kurudi nini nini.
Yes.
So nikaongeza wiki 2.
Mm.
So wiki 2 kuisha, si 1 month ishaisha.
Yeah.
Kumbuka that time sina salary because sijakuwa kazi.
Mm. Mm.
So na mke wangu pia alikuwa amesha resign pia kwa ile supermarket ambayo alikuwa anafanya.
Oh, kwa supermarket. Yes. Mm.
Tulikuwa tumeshajua, tulikuwa tusha agree na yule wa duka, sisi tunataka tufanye nini?
Mm.
Tuanze September.
Yes. Mm.
So now that's a month down, ndio tukuja kufungua mwezi wa 10.
Mhm. Mm.
Now a month down, mimi sina salary, mke wangu pia hakukuwa na salary.
Mm.
The money which we had ndio tulifanya hiyo 50K kununua oven, tins and some other things.
Mhm. Mm. Mm. Maunga za kuanzaanza sasa.
Ni unga za kwanza na hivyo.
Yeah.
So now mwezi wa hiyo ilikuwa mwezi wa 9. Sasa mwezi wa 10 sasa kwanza ndio yule nao wa duka sasa akakuja akasema, Adoli, kuna pale nilikuwa natarajia do haijatokea.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Uwe organize vile utapata 50,000.
Mm. Mm.
Ukipata 50K ufungue.
Mhm. Yes.
Sasa mimi niko hapa.
Mhm.
Na sisi tukishaunda profit hiyo ya kwanza utalipa deni ya 50,000.
Mm. Mm.
Na sasa after hapo sasa mambo ikisha stabilize, sasa tuanze kugawana nini?
Mm. Mm.
Profit sasa.
Mm. Yeah. So your partner sasa akakwambia wewe lipa hadi yangu.
Yeah. Yewe lipa hadi yangu.
Ehe.
So after hapo naweza ukishalipa after na yangu pia naweza profit siku itatoka before tuanze kugawana profit, now tuta
Mhm. Aha. Eh. Uanze kujilipa sasa na profit ya side yake.
ya zaidi yake sasa.
Eh, ni kaa ni yako juu ni wewe umeweka.
Good.
Eh.
So now so kufungua now hiyo kitu nimekuelezea sasa.
Aha. Mm. Yes.
Tuasara hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale.
Mm. Mhm.
Now 2 weeks later aka stand aside.
Yes.
Baada ya kunotice things are not working, haingii vile inaingia.
Mm. Profit haingii. Eh. Aha.
You know, so after hapo sasa unapata the little amount which you had ikashaisha.
Mhm. Mm.
Unapata now stock ya food, si viatu hatutauza kesho, si nguo utauza kesho, chipo ukipika hujauza ndio hivyo, hiyo inaenda dustbin.
Mhm. Yes. Mm. Mm. Ni hivyo. Mm.
Keki ukipika hajachukua, after labda unapata hapa tuko na preservative 3 days keki ishaanza kumea molds.
Mm. Mm.
Jua keki inaharibika very fast sana because of yeast.
Yeah. Yeah.
Yeast na baking powder na iharibu haraka sana.
Ah.
Na that time hatukuwa tunaweka preservatives.
Mm.
So but now sa wiki 1 ikaisha, hizo keki zetu tudecorate zote hatukuuza, ilienda kwa dustbin.
Mhm. Wow.
Hiyo ya kanjo.
Mm.
Ingekuwa inaongea, ungeenda saa hii, ingekwambia.
Mm. Mm. Ah.
So now week 2, so nikakuwa kwa njia panda na dilemma.
Aha. Yes. Mm.
Should we decorate other cakes or should we be how we are?
Mm. Mm.
Ai! Sasa unapata wakati mke wangu ametense sana nyumba, wakati hatujalipa bado, yeye amefuta kazi, mimi nami hatima yangu haijulikani na siwezi rudi juu huku sijaweka mambo sawa.
Mm. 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 Yes. Eh.
So nikakuwa pale siko vizuri.
Yeah.
Na sasa after week 2 na huyu akakuja akasema hivi, it's just simple.
Mhm. Mm.
Adolmi nilikuwa na shida, unajua alikuwa na grocery na duka.
Mhm. Yes. Mm. Oh, huyo partner wako sasa.
So alikuwa amerun bankrupt partner wangu initially.
Yes. Eh.
Alikuwa na duka na grocery.
Mhm. Yes.
So kuja akasema, Adoli, hii ngirimia umeweka hapa.
Mhm.
Hata sikufikiria.
Eh. Eh.
Ngirimia tungeka tu kwa grocery na duka.
Eh.
Hii pesa ingekuwa sasa isharudi.
Mm. Mm.
Kumbe grocery ukiweka pesa ngapi? In 3 days at most inakuwa isharudisha.
Mm. Yeah. Mm.
Ambaye sasa unaona sasa tumeenda sasa ni wiki ya 3 na mimi shida zangu ziko pale pale, nafaa ni sort shida zangu.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unaona saa hii sasa hii keki yako hainisaidii.
Mm.
So things are just two.
Mhm.
Either way, you pay me a goodwill of 100K, nikuachie duka uendelee, ama ubebe vitu zako uende uniachie duka yangu.
Mhm. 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 Yeah. Eh. Eh. Wa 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 wa. Aha.
Hey. Matumbo ikakatika mara pili.
Ah.
Hiyo wakati sasa nilikuwa nishakuwa evicted.
Oh, partner sasa yeye ndo alikuwa mwenye duka sasa.
Ndio mwenye duka, sababu yeye najua na landlord, mimi sikuwa na hiyo duka, na mimi tu nimekuja juu ni rafiki na tuweke keki.
Ah. Mm. Eh, na wewe umekuja tu hapo ukapata mzee na duka yake na grocery, kamwambia tuweke keki. Yes.
Tukatoa vitu za grocery, tukabomoa, tukatoa vitu za keki, but by that Vitu za duka by that time hakuwa na ile mzigo mkubwa, alikuwa na run bankrupt.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Sasa hakukuwa na stock, shelf ilikuwa almost empty everywhere.
Mm.
Pale nje ulikuwa unapata tunyanya kilo kaa tuwili, kitunguu kidogo tu na butternut kaa mbili.
Mm. Eh. Eh.
So yani hakukuwa na mzigo hivyo.
Yeah.
So hiyo mwezi sasa, now the second month now, so nikaona simu zikakuwa mingi kutoka ofisini.
Mhm. Mhm. Mm.
So nikaibiwa siri na mwenzangu, niambia wewe unataka kufutwa kazi.
Mm. Mm.
Nikafikiria sa hapa haijulikani, huku nataka kufutwa kazi, what will I do?
Mm. Yes. Uh-huh. Mhm.
Nikaandika, nikaamua kuresign nikiwa kichakani tu, nikakaa nikaona
Mm. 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 Kama kuresign ni better kuliko ufutwe.
kuliko kufutwa.
Yeah.
Nikaamua nikaandika barua tena, nikasema so nataka kwenda kuongeza masomo.
Yes. Mm.
Nikamwambia shughuli nilikuwa na yenyewe, ilikuwa barua ya kwanza niliandika it was a personal issue, nitakuwa handle personal issue.
Mm. Yes.
So nikakuja nikaandika barua ya pili, nikaandika barua nikaweka, nikawatumia, nikamwambia sasa nimeambiwa niongeze masomo, so saizi naongeza masters.
Mm. Mm. Mm.
So huko wakajua nafanya nini, naongeza masters.
Masters. Yeah.
Masters ya saa ngapi?
Mm.
So wakajua kule naongeza masters.
Uh-huh. Eh.
So by that time now kitumbua changu kikaingia mchanga na kukatokea buyer watatu.
Uh-huh. Mm. Mhm.
Buyer wa kwanza wa hiyo duka sasa by that time, so akaanza kutafuta buyer chini kwa chini.
Wa hiyo duka. Yes. Eh. Mm. We uko hapo tu unauza makeki, kumbe duka inauzwa.
Mimi niko hapo makeki, hasara ndio hivyo, duka ikakuwa inauzwa.
Aha. Yeah.
Now by that time na respect Philo sana.
Mm.
Philo buy laptops.
DJ Philo B. Yeah.
Aha.
Philo Laptops Arena.
Philo Laptop Arena.
Yes.
I salute that guy.
Aha.
So by that time caretaker wake alikuwa ananunua hiyo duka 100,000.
Mm. Mm.
As we are talking that time he had 50K.
Mm. Yeah.
So alikuwa anahitaji 50K extra hakuja anunue duka.
Mm. Yeah.
Na sasa Philo by that time alikuwa amepartner with another person.
Mm.
Alikuwa hapo nyuma yangu tu. So alikuwa amepartner na Roba, but they were doing the same thing.
Mm. Mm. Yeah.
So pia naye alikuwa anataka kutafuta duka yake sasa.
Duka yake pia. Yeah.
Akanipigia simu akasema, Doli, kwani mnauza duka na uniambie unajua natafuta duka?
Mm. Mhm.
I'm like, tunauza duka gani?
Tunauza. Ala.
Duka tunauza saa ngapi?
Sijasikia.
So akaniambia as we are talking, caretaker wangu ameniomba 50,000.
Aha. Aha. Aha.
That means by jioni ama kesho hiyo duka inakuja kuchukuliwa.
Mm.
Matumbo ikakatika tena mara nyingine mbili.
Wow. Na umeambiwa leta 100 nikuachie duka ama utoe makeki zako uende.
Ama utoe vitu zako.
Yes.
Like, so nikaangalia nikashtuka, license naipeleka wapi?
Mm.
Mimi saa hii mke wangu alisha resign kazi supermarket kitambo.
Mm. Wewe ndio ushaenda kuongeza masomo.
Mimi nimesema nimeenda kuongeza masomo.
Aha.
I was like, hey, what is this? Hii inaitwaje kwa Kiingereza?
Aha.
The other people walitokea kunisaidia sana.
Mhm. Mm.
So now by that time, now the same same evening, I thank God during the process, hiyo wakati nikianza nini nini nini, nikakuwa nimemkopesha my 30,000.
Mm.
So before hata tuanze kupartner, alikuwa na my 30,000, 30,000, 30 Gs.
Mm. Mm. Na deni yako ya 30 Gs. Yes. Yes.
So unaona, so by that time, so akianza nikajua sasa duka inauzwa.
Mm.
Kidogo kidogo there's another person, another girl, my best friend, alikuwa na nini, ako na stationery pia, sio mbali na hapo kwangu.
Mm. Yes. Uh-huh.
Na ananiambia, Doli, juu duka yako naambiwa inauzwa na mimi nataka kuwekelea pesa.
Mm. Mm. Mm.
Hebu niambie mmeelewana aje?
Mm.
Nisaidie kubargain.
Yes.
Nikusaidie kubargain?
Duka gani?
Hii duka kwani iko aje?
Aha.
Hata time haijasonga, there's another person alikuwa hapo kwa Kisegi pale mbele alikuwa anauza omena na mayai.
Mhm.
Pia naye alikuwa anakuja kufanya nini?
Mm. Yeah.
So competitors now wakakuwa wengi.
Kununua duka. Aha.
By that time kumbuka vile Philo aliniambia, nikamwambia Philo, do me one favor.
Yes. Mm.
Ni hold yule msee asipeane pesa.
Mm. Asipeane hiyo 50 yenye alikuwa anatafuta.
Asipeane pesa na asikuje kununua.
Ah.
Just know how you'll convince that person, umwambie it's not worth 100K.
Mhm.
Aelezewe 100K ni ya nini.
Yeah. Yes.
So that mimi nami nijaribu ku fix out my things very fast before now things get out of the hand.
Aha. Eh. Mhm.
I have friends with money, bro.
Mhm.
I am advising you.
Eh.
I have friends, good.
With money. Aha.
I made two phone calls.
Mhm.
Number one, I made it to Brian Kimani, you know him.
Mhm.
And then the second phone call, I made it to Monk.
Mhm. Eh, najua Monk.
Unajua Monk, eh? Ah, hivyo ndio ngiri 100 nilipata, bro.
Yes.
Two phone calls, that's how I get 100.
Mhm. 100 Gs.
Tukamalizana na Na yule jamaa sasa.
Yes. So ulimpea hii 100?
Ilibidi, it's just simple.
Aha. Wow. Eh.
You either give or go.
Or go. Eh.
By that time buyers kwanza walikuwa haraka sana.
Mhm. Mm.
Unajua kitu kifanyika, ikabidi nipeane na nikameka phone call, alinifungia nyumba.
Mm.
It's a big story.
Oh, yes.
Na watu ukiwapata kina Linus, kina Tony watakuelezea those people fought for me.
Eh. Eh.
Kwa hiyo madhe wa hoteli nilifungiwa hiyo nyumba on the
Mm. Madhe Mrs. Rogendo. PCA, yes.
cereals hapo pesa hakuwa amehamisha. So shughuli zote zilikuwa zinafanywa that street.
Aha. Hapo kwa hiyo street.
It was very busy street.
Mm.
It was a hot cake.
Yes.
So akakuja akanifungia mlango. So these people came in, just wakafight for me.
Mm.
They were like, no, kwendangi hivyo. It was a long story. Now end of the day tukapata a conclusion, tukasettle.
Mm.
Now nikaanza. Now 100 Gs ikapatikana.
Yes.
Kumbuka alikuwa na my 30,000, so I had to give 70,000.
Mm. Mm.
So nikabakia that yangu.
Ndo ukate ile dhati yako. Yes.
Now sasa, now it's a month time.
Mhm. Mhm.
Comrade Bakers imedisappoint, chips imedisappoint, mayai imedisappoint na smoky imedisappoint.
Yes. Mhm. Mhm. Mm.
Nikakumbuka only fools do the same thing the same way and expect different results.
Mhm. Mm. Expecting the same results. Mhm.
Nikarudi kwa drawing board. I was like, yo, what will I do?
Yes.
Ndio nakumbuka wakati tukivutana vutana, it was a police case and something of the sort. Hiyo wakati ilikuwa a big issue.
Mm. Yes.
Juu nikaona mimi wezi ni mess hivyo.
Mm.
Mkaangu ameacha kazi, nimeacha kazi, mnataka kuja kuni mess. Now my mother was brought on the light now.
Mhm.
So she came.
Mhm.
Sasa kuja akaniangalia, akaniuliza, she was very disappointed.
Mm.
Hata sasa ananipigianga simu anashangaa.
Eh.
She was very disappointed with me. So according to her, she knows very well yeye amefunza mwanahabari, journalist.
Eh. Uh-huh. Yes, journalist.
Sasa nashangaa mtu huyu anang'ang'ana na keki, alafu najua sasa anaona nimeoleka.
Yes. Mm. Mm.
Unajua
Yeah, by the way, keki ni idea ya mama.
ni idea ya mama.
Umefuta kazi ufuate idea ya mama.
Good.
Ah, yeah.
Unajua huko kwetu people from Western, from Rift Valley, people from Nyanza, what hiyo side tu yote huko, they know very well.
Uh-huh. Yes. Eh, uh-huh. Mm. Mm.
Most cases watu wa Mount Kenya, they believe, mwanaume ukienda huko kuisha wewe, you will not get back.
Mhm. Eh. Uh-huh. Eh, wewe umekaliwa wewe.
Umekaliwa wewe na umeoleka.
Eh. Yes.
So a woman owns everything including kids.
Yes. Mm.
So pata that mentality iko huko kwetu bado.
Mm.
So my mother was like, mama amekuja.
Your mama amekuja sasa. Kuta kijana yake aliolewa Chuka.
Kona
Aha.
na coincidentally sikuwa nimeenda nyumbani around 3 years.
Aha. Wow.
3 years by that time. Vile nilikuja huku, I never went back.
Yenyewe. Yes.
Juu unapata it's a long story, yeah?
Mm.
Before nikuja kufanya journalism, I was not to do journalism.
Mhm. Yeah.
Let me tell you for free.
Mhm.
I was to do flight and dispatch.
Mm. Flight and dispatch hiyo ni gani?
Flight and dispatch in controlling tower of the aeroplanes.
Oh, ile pale JKIA kabendera.
JKIA, yes,
Oh. Eh.
so bendera specifically.
Eh.
So flight and dispatch, it's a lot. So usiniweke kwa bendera, si kwa bendera, it's a lot of things.
Aha. Oh, si kwa bendera. Yes.
So unapata now,
Aha.
on September, before saa nikuje huku, I was not to do journalism and mass communication.
Aha. Yes. Yeah.
I was to do flight and dispatch. Hata watu ukiangalia kwa hata mimi kusoma yote sikupata headband everything.
Mhm. Mm.
Under KUCCPS, to transfer from flight and dispatch to journalism and mass com haikwenda through kwa KUCCPS.
Mhm. Dispatch. Aha. Aha. Mm.
Sasa kwa KUCCPS ulikuwa ukiweka nini index number yangu ina open niko flight and dispatch.
Yeah. Uh-huh. Flight and dispatch.
Yeah, Nairobi Aviation.
Ah. Yes.
So ilibakingi Nairobi Aviation.
Wow.
So hata saa hii ukienda kwa KUCCPS mimi sikutumia HELB hata siku moja.
Aha. Oh.
Because sana HELB nini haikuji juu inajua niko Nairobi Aviation nafanya flight and dispatch.
Eh. Nairobi. Na huko Chuka. Eh. Aha.
So 3 days before kukuja shule, my dad passed away.
Mhm. Yes. Mm.
Ilikuwa 3 days or 4 days tu kukuja shule.
Mhm. Mm.
Na unapata huko kwetu mambo ya disco matanga and out of you in kwetu kwenye tunatoka, unajua huko kwenu ni tofauti.
Mm. Yeah.
If somebody pass, it's a normal thing, shughuli inaendelea kama kawaida, mtaenda kutoa mwili tu hiyo siku mzike and chapter is closed.
Mhm. Eh, mziki and then muendelee na life. Eh.
Kwetu it's something different, it's a different story.
Aha. Aha.
So watoto wanatoka Western and out of you, they'll understand it's a very different story.
Mm. Aha.
So unapata sa mtu akipass, anaweza kama sa my dad alitolewa mochari 4 days before.
Mhm. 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 Before siku ya matanga.
Good.
Aha.
So unapata siku mwili ukaa kwa boma. So unapata mtu kama ni polygamous, kama na wake wanne, mwili italala kwa wanawake wote pale nje, Kupigwe mziki hivyo.
Oh. Ah. Ah. Wow. Ah.
Yeah, so that's what happens. So mi kukuja huku, in fact I brought myself.
Ah.
Hakuna mtu alileta, hakuna juu because of during that time everybody wana grieve and they were just thinking about it.
Ah. Ah. Watu wana grief nini nini. Mm.
So unapata now mzae ndio alikuwa msee sasa anafaa nilipie flight and dispatch, flight and dispatch, and that was the program by that time.
Mhm. Mm. Yes. Mm. Yes.
Now so kuangalia fees ya flight and dispatch, it was more money, but kuja kuangalia now in university it was very little.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So kucompare pesa ya huku na kule, nikaona this one to be paid with my mother and my brothers and all of you, it was a bit easier.
Mm. Na flight and dispatch. Ah. Mm. Yeah.
So kumenijiletanga peke yangu.
Mm.
So watu wakikuwa wanaendelea na shughuli zao, what what what,
Na matanga. Ah, wewe ukakuja sasa shule mass communication.
nikajileta shule na nikabaki huko na mimi sikurudi.
Ah.
Nilienda tu burial, after burial nikakuja, nilibaki huku.
Aha. Mm. Aha.
So because during that time they were concentrating much about, yes, so unapata wakani sideline kidogo.
Mm. Na burial na. Mm. Mm.
So mi nami after that, because they sideline me, so nilikuwa nimekaa muda sana sijafanya, sijarudi home.
Mm. Yes, before urudi home. Mm.
So ndio hiyo kitu ikatokea kidogo kidogo, nasikia huyu kijana ameachwa na habari, anaenda kwa biashara.
Mm. Mm.
They were like, "Ah, sisi tumesomesha mwanahabari, mwanabiashara ni nani?"
Mm. Mm. Yeah.
In our lineage, but then we don't have any business person.
Aha. Mm.
Hakuna mtu yote mwanabiashara.
Eh.
So I think I'm the first person. Yeah, I'm the first person ndio nimeanza shughuli ya kibiashara.
Mm. Yeah. Biashara.
Yeah.
Yes. So your mama amekuja. Uko hapa duka ushapata, lakini vitu haziendi, umeenda hasara.
Ehe.
Ulifanya nini after hiyo hasara?
Nilifunga grocery, nilifunga bakery, nikafunga mayai, nikafunga chips.
Keki, yes. Aha. Aha.
So nikaanzisha something new.
Mhm.
Now the new thing nikaanzisha sasa tulikuwa kufanya sa grocery, because that time kumbuka nilikuwa na 100K deni sasa nilikuwa nishaomba.
Groceries. Yes. Mm.
Alafu tena the landlord back then pia she was much understanding pia na sikuwa nimemlipa, so mwezi tuongeza mwezi wa tatu sasa sikuwa nimemlipa.
Mm. Yes.
Now nikaingia saa kwa grocery.
Mhm.
Sincerely speaking, grocery, it was much promising, juu nikakumbuka during conversation na the owner of the shop alikuwa ameniambia angejua mapema that 100K tungeinvest kwa grocery ingerudisha, and that's what I did.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Grocery. Mm. Mm. Mhm.
So kati yenye mama alikuwa anarudi nyumbani, tukaenda na yeye na tukafika Nairobi.
Mhm. Mhm.
So akaenda nyumbani, mimi nikaenda sasa huko Nairobi kwanza kutafuta mzigo sasa.
Yeah. Mhm. Mhm.
Nikazunguka, nikaenda High Range, nikaenda High Range, nikachukua apples, nikakuja, nikaenda nikatafuta hizo fresh things Nairobi vizuri, nikatafuta nao connection so that nilikuwa napiga simu, vitu zangu zafanya nini, zinatumwa.
Mhm. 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 Mm. No, zinatumwa sasa chuka.
Nikachukua cereals kadhaa pia kule Nyamakima, nikachukua namba pia.
Mhm. Mhm.
So nikakuja saa Ndagani.
Yeah.
Na juu alikuwa ameniambia angeanza na grocery ingemake.
Mm. Mhm.
Nikasema, "Oh, uliniambia ungeanza na grocery ingemake."
Mhm. Mm.
So that's what I did. Now sasa nikaamua kufanya differently.
Yes.
So nikakuja nikabomoa, nikaset now my display very fantastic.
Mhm. Yeah. Mm.
Now kitu ya pili nikakuja kuunderstand, I was a person who used spices much.
Mhm.
Nikakuja nikaona hiyo wakati wote nilikuwa nimekuwa Ndagani kama mwanafunzi, hakuna place ungepata spices kidogo.
Mm. Mm.
Utapata sana ukitaka, for example, kama pilau masala, ukienda supermarket inabidi ununue ya 300, ya 400.
Yeah.
So unakuja kupata nao mkebe wa 400, comrade, utapiga pilau umalize kweli?
Mm. Mm. Ah, yeah, itaisha. Hiyo labda uweke hadi kwa chai, unaona?
Haiwezi. Good. So nikaona sasa nikianzisha biashara ahead in mind kuna loophole.
Aha. Aha. Aha.
For example, mtu akihitaji spices hatapata. Now that was my point of interest.
Mm. Mhm.
So nikaenda ku look for such a way naweza pimia mtu hizi all spices as little as 20 bob.
Mhm.
Utapata mtu kama comrade anahitaji, amesoma pale, anasikia kutumia paprika na soy sauce, amekapita pale TikTok ameona mtu akipika.
Mm. Mhm. Yeah. Mm. Mm.
So mtu kuenda kununua mkebe mzima wa 500 ml ya soy sauce na hata itumia itaharibika, imharibikie nyama.
Soy sauce. Alafu ikuharibikie.
Comrade kwa atakula nyama mara ngapi?
Aha.
Ziaidha mara moja ama mara pili kwa semester.
Kwa wiki. Yeah. Ah, semester ala.
Wiki gani? Wiki gani? Comrade akule nyama unasema kwa wiki?
Aha.
Ai, per semester.
Aha.
So nikakuja now in such a way that nikakuja sasa nikafungua grocery with the spices with a
Aha. Yeah. So Adoli usha change nini display, watu wanaona maduka vizuri, wanaona vitunguu, wanaona nyanya kutoka kwa njia. Grocery ilikaa aje?
Grocery It was very promising. Na hiyo ndio biashara moja kufika hadi leo huwa si regret kuianzisha. Juu unaona in a month time nilikuwa nisha clear deni ya 100K.
Wow. Na groceries.
Na grocery sasa, that time sikuwa nimeweka duka.
Yeah.
Nilikuwa tu spices na grocery pekee. Na sasa nikaanza mwezi wa 11 sasa. By tarehe 24 before Christmas, Kimani nilikuwa nishamclear deni yake, Mungu nishamclear deni lake.
100K ushalipa.
Nisha clear in a month time. Now next year January tuko nafanya kazi watu sita.
Wow.
Watu sita pale kwa tutoshei kuuza.
Ulikuwa ushaajiri watu wengine sasa.
Watu wengine sasa. So mke wangu akabaki ndani na watu wengine watano by that time.
Eh.
Na grocery ndio niseme sasa ilikuwa kama game changer.
Mm.
So grocery kani change, ikanitoa kwa block.
Yeah.
Na hivyo ndio vile biashara ilinitoa kwa block na now I'm where I am today.
Yeah. So saizi kuna nini na nini? Hiyo grocery bado iko?
Grocery siwezi toa.
Yes.
Mtu hawezi sahau kwenye alianza na grocery.
Yeah.
Unajua ni kitu advantage na grocery, and that's why mimi nimeventure in food industry, because either mtu ana pesa hana pesa, must eat.
Mm.
Utapata saa hii wewe ukitoka hapa utahitaji tomato, upende usipende.
Mm. Usipende.
Una pesa hauna pesa, hiyo si luxury.
Mhm. Yeah.
Itabidi uhitaji. Either ufulize, ukope ama uombe.
Mm. Mm.
The end of the day lazima ufanye nini?
Utakula. Utakula.
Ukule.
Yes.
So na hiyo ndio siri nikuja kunotice na grocery.
Mhm.
That's why nikaongeza nyuma duka, na after a while nikaongeza Adoli investment.
Mm.
All of them, they are very promising.
Yeah. Mm.
Juu sasa saa hii nayo kama saa hizi kumbuka hata mara mwisho kununua nguo, ulinunua nguo lini? Unaweza kumbuka mara mwisho kununua nguo?
Mm. Kuna harusi nilikuwa nimesimamia hapo.
So if you are not for wedding, haungenunua nguo.
Singenunua.
Good.
Yes.
Lakini saa hii kufika hadi leo, hata jana kuna kitu umenunua.
Mm. Yes.
Either sukari, majani, kitunguu, mchele, nini, kwa hivyo.
Kitunguu. Yeah. Mm. Mm.
So mimi nikuja kunotice the only industry yenye iko very promising, no guaranteed people support you, is food industry.
Mhm.
Na another one is residential.
Mm.
Watu lazima wataishi.
Yeah.
Lazima unapata nilianza hizi na pesa enough ya kuventure into residential.
Mhm. Mhm. Residential.
But later on biashara ikishakuwa fiti na mtaventure into residential.
Yes. Mhm. Mhm.
Those are two field nimekuja kuamini, yani iko tu very promising.
Yes.
Either ni wakati kugumu, wakati si kugumu, that's a must. Lazima uishi.
Mm.
Either una pesa una pesa, landlord yetu utapiga piga chenga, lakini lazima ufanye nini?
Mhm. Yes. At the end of the day lazima utalipa tu.
Lazima utalipa na lazima ukuwe ndani ya nyumba.
Yes. Yes.
So nikaona hiyo nao residential very promising.
Yes. Mhm.
It's a place to venture in, na hiyo food industry.
Yeah. Mm.
So food industry sana sana, food industry inaweza kudisappoint kidogo ni ya fast food mara mingi.
Yes. Mm. Yes.
Sababu unapata nazo is like more of luxury.
Yeah, fast food chipo ni luxury.
Yeah. Ni luxury.
Eh.
So unapata kwa comrade ama mtu hivi hivi, so inakuwa luxury.
Mhm. Yes.
Anaweza go with. Kama wewe sasa hii sikumbuki hata by the way. Umekula chipo hivi karibuni kweli?
So, yeah, easy.
Wewe na mwenga kwanza mwenga.
Ah, Mwenga last time kukula chipo akumbuka tulikuwa tumeitwa graduation fulani.
Our graduation.
Eh, ndo akapata tuchipo hapo.
Na graduation by the way ilikuwa last year. So kwa ufupi inamaanisha wewe na
Eh, last year November. Ah, si mimi na yeye, huyo ni yeye.
so nikuja kunotice, so the thing here is food industry very promising.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Mm.
This advice naambia mtu kama anaweza taka kuventure into business, angalie sana food industry ama residential.
Yes. Yeah. Mm.
Iko very promising.
Wow. Ah, na kupaka rangi ilikujia wapi?
Kupaka rangi, hiyo ni kitu imekuwa ndani yangu for a good period of time.
Mhm. Yes.
Vile niliingia tu comrade, nakumbuka story yangu in the beginning.
Yeah. Yes.
Nasema hii situation ilikuja kunijileta peke yangu because of that time nilikuja kujoin, nilikuwa the hard time sana.
Yes.
But that nilijoin, nikarudi nyumbani for burial, after burial a week or so ndo nikarudi tena huku. So I had a friend of mine anaitwa Ryan Dagara. So Ryan Dagara, that's my teacher in painting.
Ah.
So unapata he was my classmate, so alikuwa ni mtu wa kuata class sana.
Mm.
So unapata mimi nilikuwa class rep.
Mm. Oh.
So ni msee, hiyo wakati alikuwa na kazi kibao sana za rangi.
Eh. Yes.
So vile alikuwa na kazi za rangi, so hawezi manage kuja class. So atanitafuta either mambo ya notes, sitasema kumsainia nini.
Mm. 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 Ile attendance list.
Hata si kumsainia, usidhani nilikuwa namsainia.
Eh.
Lakini sometimes nilikuwa nikiona kumeumana sana, inabidi namsainia.
Eh. Yes. Eh, inabidi. Eh, eh.
So now by that time, so akakuwa now more of my friend.
Mhm.
So I was like, we mbona hukujangi class hapa?
Yes. Mm.
Mimi nina kazi. Na so by the 2018 2019, the first work tukafanya ne pale Shalom, tukapaka nyumba 20, ikaniacha vizuri.
Mm. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Tukatoka hapo tukaenda na Salina, tukafanya shughuli, ikaniweka vizuri.
Mhm. Mm. Mm.
Tukaenda kule chini, hata sikumbuki ni wapi. So unapata sasa tukaanza kumove na yeye kupaka marangi.
Mhm. Kupaka marangi tu. Yes.
So nikakuwa under him, so akakuwa na train.
Mm.
So unaona the advantage alikuwa ni yeye alikuwa mtu na learn faster, first thing.
Mhm. Yeah.
Then number two, ilinisaidia pia tena, alikuwa na kazi mingi, so inabidi anielezee kila kitu as far as it's concerned, sababu anafaa niache site, inafaa kwenda site ingine.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So every critical information lazima anipe, jinsi ya kumix, jinsi ya kubreak color, color gani inafaa ikae wapi, color gani ikae wapi, lazima niambie.
Mhm. Mm. Yes. Mhm. Mm. Yeah.
And that's how nikakuja kutokea kupaka rangi.
Mhm.
Now later on, so kukatokea na Duracoat, ilikuwa inafunza watu pale Jordan.
Mm. Mhm. Yes. Mhm.
So nikapata opportunity.
Mhm.
So kuna painters Jordan College Nairobi.
Jordan College. Mhm.
So napata kuna watu walikuwa wanahitajika by that time kwenda kutrain.
Mhm. Yeah.
Nikaangukia opportunity. So nikaenda kule nikatrain for some few months, nikatoka na certificate.
Mm. Mhm.
Later on tena wamekuwa juzi tena wamekuwa wanafunza watu tena additional of skills.
Yes. Mhm. Mhm.
Hii mambo ya new paints zimekuja trending currently, hivyo kufanya effects.
Yeah. Mhm.
Yeah, pia nikapata opportunity tena among top listed to all train watu ngapi?
Mm.
Watu 15.
Mm.
So tulipita watu 6. So certificate ilipeanwa nini, commendation for excellence, tulipewa watu 6.
Mm. Mhm. Yeah. Sita.
So I was among the 6 people ambao tulisoma tena juzi hapa hivi Godka.
Mm. Yes. Mhm. Mm.
Tulifanya training hapa Godka ya for a week.
Oh. Yeah.
So out of 15 people I was top 6.
Mhm. Wow.
Now I have my second certificate ya painting.
Certificate. Yeah, painting.
So painting I have 2 certificates.
Mm. Yes.
Now sasa unapata now za ya journalism ni kama sasa hiyo itakula vumbi sana.
Uh-huh. Yeah. A journalism. Mm. Haileti.
I let it.
Now kwa kuna Adoli, inaitwa Adoli Painters ama?
Yeah. Adoli Concrete and Painting Company.
Mhm. Oh, Adoli Concrete and Painting Company.
Yeah.
Kuna Show Adoli Investment, Adoli Investments, kuna Comrade Bakers na kuna Groceries.
I shall invest.
Hizi ni kazi nne.
Groceries. Kazi ni.
Saizi watu wangapi wanakutegemea? Familia ngapi zinakutegemea wenye umepea kazi?
Saizi currently, sasa vile kazi imepungua, saizi niko na workers 4.
Mm.
Say currently juu kazi imeshuka.
Yes. Mhm.
But normally wakati yenye kila kitu kiko sa constant, I have 16 people wana depend on me.
Mhm. Mm. 16.
So by that time ndo nafanya na work hard sana, na work on marketing kuhakikisha kwamba shughuli zangu ziko poa because those people depend on me.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Sababu napata in painting I have 10 people.
Mm. Mhm. Yeah.
Now na so nisipoingia kazi au amekanja.
Mm. Oh, yeah.
Nisipoingia kazi hatalipa nyumba.
Mm.
So hata kama sehemu nyingine amekuwa ananipigia simu asubuhi, ananiambia nimlipie nyumba.
Mm. Mhm. Yes.
So nimlipie nyumba, so niharakishe kazi, akuja afanye kazi, tukatane.
Mhm. Mm. Yes. Mm.
Nisipomuita kazi, hiyo izame.
Mhm. Amelala nje. Mm.
Iko hivyo. So unaona sasa inakuwa na challenge.
Mm. Yeah.
Hao ndo nafanya na work hard sana.
Unajituma.
Yeah, na work hard juu. Hata mimi hata sasa nikiamua kukaa kabisa, siwezi lala njaa, sitashindwa kulipa nyumba.
Mhm. Mm.
But nikiconsider people depending on me, ndio nafanya na go extra mile.
Mhm. Yeah. Mhm. Yes. Kuna kitu nitakurudisha tu nyuma kidogo. Ulituambia venye ulianzaanza kutoka Tuliza, mama na yeye alikuwa anafanya kwa supermarket. Na hii Tuliza ulikuwa comrade bado. Kwani ulianza familia lini? Eh.
Familia ilianza kitambo.
Eh,
Hata sijui nilianza lini.
eh.
Tulijipata tu tuko pamoja.
Oh, mlijipata tu.
Tuko pamoja. Na nikiwa Tuliza by that time nilipata mama baada saa ya kumaliza shule sasa, kugraduate.
Mlijipata lini? Ehe. Mhm. Yes.
Juu hiyo wakati nilifanya Tuliza, first of all nilikuwa part time.
Yes.
Na sasa baada ya COVID sasa nitasema kama Chuka University Radio ni kama ilinitema.
Mhm. Mm.
Unaona?
Mm.
Na sasa that time sasa ni wakati wa COVID ndio nilikuwa kwa last semester.
Mhm. Mm.
So ndio nikakuwa nje.
Oh, so hauku Chuka University Radio hauku resign.
Siku resign.
Eh.
Yeah, like yani it is complicated because of COVID, nika travel kwenda nyumbani kurudi, so ikakuwa a lot of issues.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Mm.
So hataki nirudi, oh kuna COVID, kuna nini.
Mm. Oh.
So ikakuwa issue mingi, nikakuwa quarantined, nikatoka.
Uh-huh. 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 Uh.
So ikakuwa na issue mingi sana. Wakakata. Mimi nilifanya vitu mingi, nilifanya kazi za YouTube. Mimi mama, kaenda pale YouTube tulikuwa na channel nilijiita Adoli Show.
Mm. Mm. Eh. Wow.
Kitambo sana.
Eh.
That's long time ago.
Yes.
So we had a channel.
Mhm.
So that's 4 months now before graduation.
Uh-huh.
Nika concentrate much kwa pale YouTube, but nayo haikulipa.
Mhm. Yes. Mhm.
So tulifanya content mingi sana nikiwa tu na mama bado, because that time pia tena tuliza wakakataa juu ya COVID, wakasema hawallow juu that time najua nilikuwa na part time, so kuingia weekend nini restriction, so sikuwa naenda.
Mm. Mhm. Yes. Mhm. Mm.
So mpaka vile kulitulia, so after graduation sasa that's when nikaingia saa kazi.
Mm. Kukafunguka. Mhm.
Hapo ndio nilifanya exactly 9 months. Now after 9 months, so hiyo wakati nikiendelea hivyo ndio kazi zikatokea kadhaa.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
So by that time kuna ghorofa tulikuwa napaka Meru, tulikuwa napaka nini, Standard Chartered Bank.
Mm.
So wakati on the process tukapata kazi Equity Bank bado during the same same time, na kuna nyumba ya tajiri fulani pia ikatokea.
Mhm. Mm. Mm.
So nikaona niko na kazi tatu.
Mm. Yeah.
Ai, mi
Ukaamua acha ikae.
sasa nikakuwa na hivyo sasa ndio ikakuja pia ndio nikapata siendi sana hivyo hivyo hivyo.
Eh. Mm. Uh-huh. Yes.
The end of the day pia ni money.
Pesa. Yes. Mm.
What matters is money.
Yeah.
So but at that time so nikakuwa nafanya Tuliza, sikuwa naenda kutangaza, either niende weekend ama nikose kwenda weekend.
Mhm. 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 Kwenda.
So nilikuwa nafanya sports tu.
Mm. Yeah.
So nilikuwa nafanya na work from home, na work from home, natuma watu wasikiza kwa radio.
Au una work from home unawatumia watu wanasikiza kwa radio. Mm.
So nikaanza ku work from home.
Yes.
Yeah, so I was earning on both ends.
Mm.
So nikaona pia nini, hata before nianze kufungua duka nilikuwa nishaanzisha mchakato wangu wa moja kwa moja kufanya nini, kuondoka, because wakati rangi it was much promising.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Tuje upate tuseme site moja unamaliza ndakuachia 30,000, 25,000, then site imeisha, unafanya in a week or so, alipofanya kazi nini, your profit now is 20,000 ama 30,000.
Mm. Yeah. Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Tuseme kwa mwezi uko na site kaa tatu, in so doing uko na around 50,000.
Mm.
Ai, kaona pesa ambayo uipati kwa redio.
Kwa radio.
Nikaona so in mind also nilikuwa na ile mpango wangu.
Yes. Uh-huh. Mhm.
Nilikuja ku understand pia tena, nilikuja kuangalia for top richest people everywhere hakuna mtu civil servant.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm.
So nilikuja nika notice pia as being civil servant you are earning yani kidesign fulani yani kila mwezi, na vile inaendanga pia ndio ujuangi, vile salary inaishanga ndio vile ujuangi.
Mhm. Unategemea ka salary kila mwezi. Uh-huh. Mm. Mhm. Yeah.
So nilikuwa pia tena na kwa mind sana kwa nitaingia kwa biashara, but by that time sikuwa najua ni biashara gani nitaingia na nitaingia lini.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so vile rangi ilikuwa hivyo, mke wangu ikaanza vile ikaanza, ndio hivyo.
Mhm. Na saizi tuseme kampuni imekuja imekuofa kazi. Si kwa biashara sasa. Tuseme serikali, wewe ni msee wa communication, ukuwe civil servant, ukuwe msee wa salary. Unaweza rudi huko ama huwezi hata biashara, umekuja umepewa kazi, kazi yako tu ni kutegea kila mwezi guaranteed.
Hapana. Sasa mtu hawezi nilipa.
Eh,
Sasa mtu hawezi nilipa. No. Sasa hii mtu hawezi nilipa.
eh, mm, mhm,
Number one, number two, kuna ile mindset niko nayo about flexibility.
yes.
Unajua na the good thing with business sasa, like say I'm a person whom like yani niko na ile flexibility ya mind.
Yeah. Mm,
Once you are under somebody, hauna hiyo flexibility, hauna freedom.
mm,
Yes, kuna something you think it's right, but to the management and the philosophy na objective na mission ya the company by that time, it's not right.
yeah. Mm, yeah. Mhm, mhm, mm, yeah.
What you think it's right, it can help, but with them and the philosophy and the belief na policy zao, it's not right.
Mm, na policies zao. Mm, mm,
Hivyo number two, nikuja pia kunotice mambo hii ya advertisement, it affects media station sana.
yeah.
For example, tuseme a company X has a problem, but because wamefanya advert na the radio which you are working on ama TV, wezi ongelea.
Mm, mhm, yes. Yes, you can't call it out. Yeah.
Yeah, you can't call it out one on one useme so and so is not doing great, so and so is doing a mistake, because the county government imepeana tuseme adverts kwa the station which you are unafanya.
Mm, mhm, mm, yes. Mm, yeah. Mm, unafanya.
So kuna vitu mingi sana uovu ambao unaonelea sio na habari, we are watchdog of the society.
Mm, mhm, yes.
So kuna kitu unafaa call out, but you can't call it out because of the advertisement effect.
Mm, mhm,
Number one, media ethic and yeah, unapata ethics pia tena inasumbua, sababu unaweza kuja ukajipata in defamation, kuja ume, yeah, wewe umetulia mambo hivi unasema wewe uli defame mtu.
mm. Rules hizo. Yes. Yeah. Mm, yeah. Unashtakiwa huko tu. Yeah. Eh. Uh-huh.
Yeah. So nikuja nikapata now currently mimi sasa kuajiriwa is journalism.
Mm, yeah. Mhm, yeah.
So unapata na hiyo challenge nimekuja kuiona sana itanisumbua.
Mhm.
Yeah.
Mm. Wow.
So wale watu wenye kufuatilia, watu wenye look up on you kama role model, tukimalizia malizia unaweza waambia nini?
Awatie bidii. Yaani siku hizi hakunanga shortcut. Just work smart. Work smart. It's just the same thing, do it differently. Simple. So currently ni wewe una create, like in society, look in the society, see the problem which is affecting the society. There's a business opportunity. Hebu sasa angalia, unakuja unaangalia tuseme kama kijiji chenu hakuna fundi wa thamos. Wewe jua utaanza kuunda thamos. Now see the problem yenye haina solution pale kwa society. Create solution for that problem. That is it. Juu ukingojea saizi kuajiriwa na tuseme wakupatie pesa nitakutoa kwa block, it's a difficult thing.
Ni ngumu.
Ah, ni ngumu. So wewe ah bro, ah, huwezi nunua because acha nikwambie kitu moja, a boss will not pay you any amount so that uko jirani yake.
Unasema salary siwezi nunua Benz.
That's nature. Number one. Na hakuna siku ya boss atakulipa enough so that you can depend on yourself. Kwa hivyo there's a way in certain way that salary juu inakuwa imeongeleshwa ama namna gani, in such a way that you will have to depend for him for the rest of your time. Mara mingi watu wako employed, utakubaliana na mimi, that job is everything to them. So unapata mtu sahii hawezi kubali akuwe evicted. Akisikia hata anataka kufutwa kazi, is ready to do anything.
Acha nifanye kazi sare, bora msinifute.
Iko hivyo, bora msinifute. So inakuanga hivyo. So unapatanga mara mingi, yani ni is a slavery in certain extent.
Yes. Alright, so thank you so much kwa kukuja na kushare story yako. Hii ni story very inspiring, very inspiring, very inspiring. Na watu by the way wenye hawajui mahali uko situated na waweza kukuona. Tutaweka namba zako hapo hivyo chini kwa screen waone, but pia unaweza waambia mahali watakupata.
Ukitaka kupata Show Adoli, that is kama unataka mambo ya keki, unataka mambo ya grocery, mambo ya spices ama kupakiwa rangi, unatupata pale nina duka Main Street ya Ndagani, tu ambao kwa Ndagani Main Street, nje ya kupanda PCEA Church, on your way katikati tu ya barabara before ufike PCEA Church kuna containers, opposite containers. So kuna duka mbili, inaitwa Adoli Investment na Comrade Bakers. Hapo ndio unanipata. Namba ya simu 0705034736. Ama nipate Facebook, mitandao zote ni Show Adoli. Ukifika pale tuta communicate, ama ukikuja kwa shop kila kitu ambacho unahitaji unakipata pale pale.
Alright, thank you so much mpenzi mtazamaji, hapo ndo tunafungia episode yetu ya leo. Amekuwa ni Show Adoli, Adoli Investment. Kumbuka kumfuata pale Facebook at Show Adoli, na wakazi wa Ndagani of course mnamjua. Tupatane tena next time. Kumbuka kutufuata pale Instagram at Chuka Gossip Club, pale TikTok at Chuka Gossip Club na YouTube at Mogishagi TV. Tuonane.